Boti?
Tupo tayari.
Nianzie na Lifuma. Lifuma, mtakuwa tayari kutengeneza boti nyinyi kwa nguvu zenu ili mdau awaletee injini mpya ya horsepower 15?
Ndio.
Makonde, mpo tayari kuweka na nyinyi nguvu zenu na mchango wenu kutengeneza boti zuri litakaofaa kuendeshwa na injini ya horsepower 15?
Tupo tayari.
Basi kwa utayari huo, naomba Mheshimiwa Ndunguru uyachukue maneno na utamwambia mheshimiwa ambaye ni mdau wa maendeleo katika yale tuliyoyaomba, yeye katusaidia injini. Tumeomba vitu vingi sana kwa wadau, na sisi tumeigawa kanda hii mradi mmoja mkubwa, mradi wa kubangua korosho, kwa sababu kuna fursa kubwa sana kwenye korosho. Korosho inauza shilingi kati ya shilingi 900 mpaka shilingi 1500 mpaka 2000 kwa kilo isiyobanguliwa. Lakini korosho iliyobanguliwa inauzwa kilo hadi shilingi 25,000. Sasa nitaomba wale wenye kalkuleta, kwa sababu tutakuwa tunafanya sana mahesabu leo. Simu zenu mziweke upande wa kalkuleta. Tutaanza mahesabu leo. Najua hapa kuna watu wanajua vizuri sana mahesabu, japokuwa sio wote, wengine hesabu wanazikimbia, lakini nawafahamu wanaojua hesabu humu ndani. Naomba mziweke kalkuleta zenu vizuri, tutazitumia vizuri kwa ajili ya kufanya haya mahesabu ambayo nitawaonyesha mfano wa jinsi kanda tulivyozigawa za Ludewa tutakavyozikomboa. Kwa hiyo Masasi tutashughulika na korosho kubangua, ili wajue wakinunua kilo 3 labda kwa shilingi 6,000, wakibangua na kuzikaanga na kuweka viungo wakaweka kwenye mifuko, labda tunaweza tukaziita korosho za Ludewa au Ludewa cashew nuts, super cashew nuts. Tukapamba vizuri kwenye mfuko mmoja wa ushirika. Kila mwenye uwezo wa kununua gunia moja au magunia mawili abangue zile korosho kwa njia za asili au kwa mashine na kuweka kwenye mifuko. Sisi tuna uwezo wa kuzipeleka sokoni korosho hizo na mkapata bei kubwa sana, hasa kwa kata ile tutashughulika na korosho. Lakini kata ile vile vile tutashughulika na kilimo cha mpunga kwa umwagiliaji. Sisi tunacheza na hesabu na namba. Kwenye eneo la kilimo cha mpunga tumefanya tathmini kule, kuna Wasukuma wameanza kuhamia Ngelenge na Lipuli. Wanakuja kwa wingi sana na wanaleta mifugo vile vile. Wanapata katika kila eka moja magunia 25 ya mpunga. Ni wangapi humu hawana uwezo wa kulima ekari moja? Kama eka moja umesimamia vizuri inakupa magunia 25. Magunia 25 ya mpunga ni fedha zinazotosha kuiendesha familia bila mashaka. Kwa sisi hatutaki mfanye kazi kubwa sana. Nitaomba leo mnisikilize vizuri sana. Nataka mfanye kazi ndogo zenye mapato makubwa bila kuumia. Na sisi kama wataalamu, kama washauri, tutashirikiana na nyinyi. Lakini tutakwenda vile vile kuigawa kanda ile kwa ajili ya kilimo cha ufuta na kilimo cha alizeti. Ufuta una faida kubwa sana ambazo hata sisi hatujui. Sijui ni wangapi humu ndani wanajua kwamba lita moja ya mafuta ya ufuta inauzwa hadi shilingi 60,000. Msono, sisi kule Lupingu tunaita msono, sijui tunatafuna kidogo na weka weka kwenye katonge kale, alafu tunalia ugali na hivi na nini. Wenzetu wanatushangaa kweli kama tuna uwezo wa kula ufuta kiasi kile, kwa sababu kuna baadhi ya wazungu hawana hata uwezo wa kununua ufuta ukifika kwao kwa jinsi unavyouzwa bei mbaya. Kuna mzungu mmoja aliwahi kupita Lupingu pale akakuta vijana wanakula kula vile visamaki mandunduru wale, visamaki vya rangi rangi na nini. Alitaka kutoa mchozi akijua bei ya wale samaki Ulaya. Samaki mmoja anauzwa 20,000, 30,000 wa rangi rangi wale. Si unajua kuna watu wanavua wale samaki wa rangi rangi wale. Kwa hiyo ni namna gani tuna utajiri mkubwa kwetu huku na hatujitambui. Hilo ndio hasa lilotuleta, na bado tunawaomba vijana wenu, watoto wenu, Lifuma na Makonde ni chimbuko la wasomi katika taifa hili. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Fanya kidogo kidogo kwa namna ambavyo tutakubaliana kwenye maazimio ya leo jioni hapa ndani. Lakini tutakwenda kufanya mradi wa kata ya Mawengi. Mawengi tutawaingiza kwenye uzalishaji. Mawengi tunataka kushawishi kiwe kitovu cha elimu, vyuo vijengwe pale. Mawengi kata ya Mawengi kwa maana ya kutengeneza mafuta, na vile vile tunataka kutengeneza nishati mbadala. Tuna utaalamu wa jinsi ya kutengeneza nishati mbadala ya kupikia kwa kutumia makaa ya mawe, ili tusiendelee kufyeka miti, hasa miembe. Kwa wale wazee ambao wametuzidi umri wanajua kanda hii ilikuwa na miti ya maembe mingapi na leo iko mingapi, na miaka 20 ijayo tunafikiria itakuwa miti mingapi kama tutaendelea kuchonga mitumbwi kwa kutumia miti ya miembe. Sasa hivi walileta wazungu mbegu mpya za maembe. Sasa hivi Tanzania Tumeshindwa kuuza maembe nje kwa sababu mbegu zilizoletwa na wazungu, kumbe baada ya miaka 10, 15 zile mbegu zinakufa, alafu hazizai tena. Kwa hiyo bado sasa tujenge utamaduni wa kulinda mazingira kwa kuendeleza miche ya mbegu za asili. Mtu yoyote atakayeshughulika sasa hivi na mbegu ya asili atakuwa anafanya kitu chema na kitu chenye maana sana, kwa sababu mbegu mpya hizi sasa hivi hazitatusaidia tena. Kwanza ukipanda mbegu mpya ikiota, ikizaa, haiwezi kuzaa tena. Hata mbegu ya mahindi ambayo ni mpya za sasa hivi ambazo wanaita GMO, ukipanda ikiota, ukivuna, huwezi kupanda ikaota. Sio ya nyanya, sio ya kila kitu. Kwa hiyo wanataka watawale soko la mbegu ili tukishindwa kuwa vibaraka watunyime mbegu tufe. Kwa hiyo tulinde mbegu za asili kwa nguvu sana. Tutakwenda kuigawa kata ya, tumepita Masimavalafu, Ibumi, Amani, Mundindi. Kule tumeona na changamoto kubwa nyingi, lakini mbili ambazo sisi tutashughulika nazo kule ni upande wa kuwaingiza sokoni wale waheshimiwa kwenye zao la mahindi na zao la viazi. Kwa hiyo kanda ile tukienda sisi tutacheza na soko. Tuna namna sisi kama taasisi ya kuona namna gani wataingiza mahindi sokoni, lakini lazima kuwe na ushirika. Bwana ushirika atakuja kuyasema pale jinsi ushirika inavyokuwa rahisi kuingia sokoni kuliko mtu mmoja mmoja. Ludewa sasa hivi inaenda kuvuna, inatarajia kuvuna tani zaidi ya 165,000 za mahindi ambazo wanafikiria tunakula tani 40,000 kama wilaya. Kwa hiyo zaidi ya tani 100,000 zinatakiwa ziingie sokoni. Serikali imetangaza bei ya shilingi 500 kwa kilo. Kwa nini shilingi 500 kwa kilo? Kwa sababu Watanzania wamelima baada ya kupata ruzuku kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, wamevuna kiasi kikubwa sana cha mahindi. Na nyinyi mnaelewa, bidhaa ikiwa nyingi sokoni, bei lazima ishuke. Kwa kinachotokea sasa hivi ni ngumu sana kuipandisha bei ya mahindi. Na ndio maana serikali imewahi kununua mahindi shilingi 900, shilingi 800, lakini leo tunakwenda kununua mahindi kwa shilingi zao la mahindi. Maeneo Mlangali tutashughulika na vitu kama kahawa, vile vile na uzalishaji wa sembe na vitu kama vile. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utangulizi wa baadhi ya mambo ambayo nilifikiri.